Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena ndugu zangu tunakutana katika somo letu pendwa na somo letu zuri na somo letu la maana ambalo ni somo la as-sarf. Kabla sijaendelea au kukumbusha ni wapi tutakapoendelea hivi sasa, nakwambia kama ndo mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hii, usahau kusubscribe, usahau kusambaza video hizi, kushare, usahau kuacha comment zako, usahau kulike. Mambo haya ni muhimu sana kwetu, yanatupa nguvu sisi kufanya hii kazi. Kama unavyokumbuka katika darasa iliyotangulia sarfu, ambayo ilikuwa ni sehemu ya mwanzo, tuliangalia nini maana ya sarfu, tukaangalia na umuhimu wake katika lugha ya Kiarabu. Na sasa nikasema neno moja tu kwamba, au nikasema kitu kwamba mtu ambaye haijui sarfu, hajasoma sarfu, hajui kanuni za sarfu, basi ni vigumu kujifunza au kuzungumza lugha ya Kiarabu, ni vigumu kufahamu maana ya maandishi ya Kiarabu, yani maneno ya Kiarabu au tungo za Kiarabu, ikiwa haifahamu as-sarf, kwa sababu sarfu ndio inakuchambulia neno au mbadiliko wa neno, mjengeko wa neno kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani na kukupa maana halisi ambayo tunataka. Kama unavyofahamu katika darasa iliyotangulia tumeelezea nini maana sarfu na nini malengo ya sarfu. Kama hujaipata hiyo darasa, inshallah ikimbilie upesi uipate ufahamu ili upate mtiririko mzuri ambao wa somo hili linaloendelea. Leo inshallah tutaangalia aqsam al-kalima fi lugha al-arabiyya, mgawanyiko wa maneno wa neno katika lugha ya Kiarabu. Hii lugha ya Kiarabu inazungumza imegawanyika katika sehemu ngapi? Yaani maneno yake yako ya aina ngapi? Maneno katika lugha ya Kiarabu nadhani nishaelezea, kama unakumbuka katika darasa la mwanzo kabisa la jifunza kusoma Kiarabu nishawahi kuzungumzia huu mgawanyiko wa maneno, lakini nikasema inshallah tutaongelea vizuri tutakapoingia katika somo la sarf, kwa sababu ndio inahusiana sana na huu mgawanyiko. Maneno katika lugha ya Kiarabu yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Alkalima fi lugha al-arabia tanqasim ila thalathat aqsam. Maneno katika lugha ya Kiarabu yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa alfi'l, kitendo au vitendo. Bimaana katika maneno ya Kiarabu yote yanazungumza imma ni alfi'l au wathania alism wathalith alharf. Kwa hiyo neno, haya maneno katika lugha ya Kiarabu yanazungumza imma ni kitendo na imma ni jina na imma ni herufi. Huu ndio mgawanyiko wa maneno katika lugha ya Kiarabu. Ima katika maneno yanayozungumza ima ni kitendo, ima ni jina, ima ni herufi. Wengi katika vitabu vya sarfu vya nahwu wanaanza jina, kuja kitendo na kuja na harfu. Mimi nimepanga hivyo kwa sababu na malengo yangu maalum katika uchambuzi, taanza hili na hili na hili nafuatilia. Kwa hiyo alfi'l huwa kullu lafdhin yadullu ala hadathin muqtarana bizamani. Kitendo huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadullu ala lafdhi, hii tamko lenye kumaanisha, yadullu ala hadathin, lenye kuonesha kwamba tukio, yenye kuashiria tukio. Hili tukio muktarana limeambatana bizamani, na muda. Yani kila tamko ambalo linaonyesha kwamba kuna tukio fulani limefanyika muda fulani, basi hili neno lenye kumaanisha maana hii linaitwa kitendo. Kwa mfano nikisema rasama, rasama maana yake alichora. Alichora, hebu angalia kitu gani inaonyesha kwamba kuna tukio la kuchora lilifanyika, lakini wakati gani? Wakati uliopita. Kwa kuwa limeambatana, linaonyesha maana ya hadath, tukio, na hili tukio limeambatana na muda fulani, basi hili neno lenye kuonesha maana hii basi linaitwa ni kitendo, alfi'l. Au kwa mfano nikisema yaktubu, anaandika, ni tukio la kuandika. Yaani tukio la kuandika linafanyika wakati gani? Now, hivi sasa. Idhan hii linamaanisha nini? Ni kitendo. Kwa hili neno yaktubu manake anaandika. Hebu angalia hii maana. Hii maana ni kwamba kuna tukio linafanyika wakati huu. Kwa kuwa ni neno ambalo linamaanisha tukio, halafu hili tukio limeambatana na wakati fulani, basi hiki kinaitwa ni kitendo. Au kwa mfano ikisema idhhab, manake nenda.
Hii ina maana kwamba ninapomaliza kuzungumza namwambia huyu mtu afanyeje, afanye tukio la kwenda, nenda. Bimaana inaonyesha kwamba wakati ujao ninapomaliza kusema tu wewe fanya hili jambo. Kwa hiyo hii nao pia ni kitendo, kwa sababu inaonyesha hadath ambayo imeambatana na nini, na maana naambulisha ilifanyike kitendo, jambo lililoambatana na muda fulani. Maana nenda, yani maana mtu hawezi kutekeleza hili jambo isipokuwa baada ya huyu mtu kumaliza kuzungumza. Kwa hiyo ina maana mustakbal, baadaye, baada ya kumaliza kuzungumza. Kwa hiyo ndio maana ya kitendo. Kwa hiyo nini kitendo? Unapoona kuna neno fulani lenye kuwa na maana ya tukio na hili tukio limeambatana na muda fulani, ufahamu hiki kinaitwa ni kitendo, kinaitwa al-fi'l. Idhan al-fi'l huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadullu ala hadathin, lenye kuashiria tukio, lenye kumaanisha tukio. Hili tukio muqtaranan, limeambatana, limefungamana bizamani, na wakati maalum. Katika kitabu cha Nahwu al-Wadhih ameandika huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo, huwa kullu lafdhin, ni kila lafdhi, yadullu ala husuli amalin, lenye kuonyesha kwamba kumetokea jambo fulani au kazi fulani, fi zamanin khasa, katika wakati maalum. Kwa hiyo kwa maana hii nasema ukiona neno lenye kwa maana hii inaitwa nani? Alfi'l. Ama alism huwa kullu lafdhin yadullu ala dhatin au maana au hadathin ghaira muqtarani bizamani. Ama alism, nini maana ismu? Huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, yadullu ala dhati, yenye kumaanisha dhati, yani kitu. Ni neno linamaanisha kitu fulani. Kitu ukitajwa hilo neno unafahamu kwamba kimekusudiwa kitu fulani. Yadullu ala dhati. Kwa mfano ikisema Uthman, hapa nakusudia ni, ukisema Uthman maana unafahamu ni mtu fulani, kitu manake. Nikisema al-kursi maana unafahamu moja kwa moja ni kiti, yani inaonyesha dhati ya kitu fulani, jina la kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi majina, kwa mfano jina la mtu nalo linaingia. Yaani jina la mtu linatakiwa tafsiri, kwa sababu jina la mtu linamaanisha dhati fulani. Anapotajwa fulani inamaanisha dhati fulani. Nikisema Allah, anakusudiwa kwamba ni Allah muumba mbingu na ardhi asiyekuwa na mfano. Kwa hiyo ni dhati kitu fulani. Nikisema albait, nikisema nyumba mfano, inakuwa inamaanisha dhati kitu fulani. Kwa hiyo alismu huwa kullu lafdhin yadullu ala dhati, lenye kumaanisha dhatin au maana ya kitu fulani. Limetamka neno linamaanisha kitu fulani. Kwa mfano nikasema alkitabu. Kitabu, ukisema neno kitabu hili katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kila kitu kilichoandikwa vitu fulani. Hicho kitabu. Kwa mfano nikichukua karatasi nikaandika vitu, ile karatasi nikaandika yale maneno yale, hiki kinaitwa pia kitabu. Si lazima umbo fulani la kitu. Kinaweza kuwa kitabu chenye kuwa na karatasi, kinaweza kuwa kitabu kimeandikwa katika magome ya miti, kinaweza kuwa kitabu kimeandikwa katika ngozi, yote hizo ni kitabu. Yaani maadamu kumeandikwa maneno. Kwa hiyo inamaanisha maana ya kitu fulani. Ikisema kitabu nafahamu kwamba ni kitu fulani kilichoandikwa maneno. Kwa hiyo kino nini kitabu inakuwa inamaanisha maana. Au hadathin, au inamaanisha tukio, lakini hili tukio ghaira muqtarani bizamani, tukio ambalo halijaambatana na wakati. Vile jina linamaanisha kwamba kuna tukio limefanyika, lakini hili tukio halifahamiki limefanyika wakati gani. Yaani linataja maana tukio bila kufanisha kuambatana na wakati. Kwa mfano nikisema alqiraa, maana yake kisomo. Kisomo ni tukio au kusoma ni tukio, lakini je, kuna muda gani umefanyika? Hakuna imefanyika. Kwa kuwa hakuna muda, kwa hii inakuwa ni jina. Ama likiwa na muda, kuna muda fulani kimefanyika jambo hili, inakuwa nini? Ni kitendo tena. Kwa tofauti kati ya kitendo na jina ni kwamba katika jina linakuwa hili neno halijafungamana wakati. Ama kitendo lazima kimefungamana wakati, ima wakati wa saa uliopita au wa sasa au wakati ujao. Lakini jina linakuwa haliambatani kabisa na wakati. Kwa hii pia inaweza kuwa ni katika tofauti ambayo inaweza kusaidia kutofautisha baina ya kitendo na majina. Kwa jina huwa kullu lafdhin, ni kila tamko, kila lafdhi, yadullu ala dhati, lenye kumaanisha kitu, dhati ya kitu, au maana fulani, au hadathin, au tukio, ghaira muqtaranin, tukio ambalo halijaambatana bizamani, na muda, halijafungamana na muda. Ama tukija mgawanyo wa mwisho ambayo ni alharf. Alharf huwa kullu lafdhin la yadullu ala ma'nahu kamilan illa ma'a ghairihi. Huwa kullu lafdhin, ni kila tamko. Alharf nini? Alharf huwa kullu lafdhin, kila tamko, la yadullu, ambalo halimaanishi, ala maanahu kamila, halimaanishi maana yake kamili, halibainishi, halielekezi maana yake kamili, illa maa ghairi, isipokuwa mpaka linapokuwa na kitu kingine. Yani neno lenyewe likiwa lenyewe peke, herufi ikiwa yenyewe peke yake haileti maana kamili, haifahamiki maana kamili isipokuwa mpaka iwepo katika tungo. Wakati mwingine hivyo tunaita ni kama vile viunganishi vya maneno. Alharfu ni kama vile viunganishi vya maneno, yani neno Ambalo linaunganisha neno fulani na fulani ndio ipatikane maana kamili, lakini likiwa peke yake huwezi kupata maana kamili. Mfano hayo maneno, kwa mfano ikisema in, maana yake ikiwa. Kwa mfano ikiwa nini? Ikiwa. Kwa hiyo in ni harfi, lakini haimaanishi maana kamili. Nikisema ala, juu, lakini nini maana juu ya nini? Yani inatakiwa kwa mfano ala alkitabi, juu ya kitabu, wada'tu alkitabu ala sarir, nimeweka kitabu juu ya kitanda, yani inakuwa ni kama maneno viunganishi vya maneno. Nikisema kwa mfano min, watu wengi wanatafsiri kwamba kutoka au kutokana, yani min inakuwa nini maana yake? Kutoka wapi? Inahitajika kupata maneno mengine ili uweze kutunga sentensi iliyokuwa na maana kamili. Kwa hiyo hizi ni herufi ambazo hazileti maana kamili isipokuwa mpaka ziwe na vitu vingine. Kwa hiyo ukiona neno moja, neno ambalo unasoma hupati maana yake isipokuwa mpaka kwa kamili, basi hili ujue inaitwa nini? Herufi. Kwa hiyo mpaka hapa tumefahamu kwamba maneno katika lugha ya Kiarabu yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Imma ni kitendo, imma ni jina na imma ni herufi. Kwa hiyo inshallah katika darasa inayokuja tutaanza kuangalia vitendo ni vipi na mgawanyo wake vitendo na mtiririko wake wa vitendo na namna ya kuvisarfu vitendo inshallah katika darasa zinazokuja, kisha baadaye tutahamia katika majina baada ya kumaliza hatua kwa hatua. Mpaka hapa nadhani kwa leo tosheke kutokana katika darasa hii ya sarf, ufahamu tu huu mgawanyo wa vitendo. Ukiangalia kama vile jambo wa maneno, ukiangalia kama vile jambo lepesi lina maana zaidi, lakini utakuja kufahamu pindi tutakapokuwa tunaendelea na somo hili sarfu, kwa nini tumetaja hivi vigawanyo mwanzo kabisa kabla tujaendelea na mambo mengine. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.